Operesheni Fichua Maovu, OFM kazini. Kamanda hatari mwenye dhamira kuibadili Tanzania huyu hapa. Ripoti ya kamanda wa OFM mbele ya wahariri makini.
Tulipigiwa simu tukiwa hapa ofisini. Ilikuwa ile siku ya Jumamosi. Wakati mvua kubwa inanyesha. Tukiwa hapa ofisini tukapigiwa simu na mtu ambaye alijitambulisha kwa jina moja ambalo kidogo tunalihifadhi. Akaniambia kwamba kuna mchungaji ambaye kamtoa Dodoma aje kumwombea baba yake mzazi ambaye anaumwa. Sasa yeye mchungaji kidogo anataka akamtongoza mke wake. Sasa mjeda huyu mwanajeshi akasema kwamba anataka kukomesha tabia wachungaji wenye tabia kama hiyo. Sisi pale, mimi nilichokifanya ni kwenda kumuona mwenyekiti serikali za mtaa ule ili kumweleza, ili tupate ridhaa ya kuingia pale. Maana huwezi kuingia gesti bila kushirikiana na serikali za mitaa siku hizi. Maana siku hizi mambo haya polisi huwa hawataki kushirikishwa mara kwa mara. Kwa hiyo tukamwona mwenyekiti, tukamweleza, tukakutana na yule baba, tukamwambia mwanamke sasa nenda ndani akutane na huyo mchungaji. Kweli bwana, tukaenda pale kwa mwenye gesti pia tukamweleza yeye hakuna matatizo. Alipoambiwa tu kwamba mchungaji alisikitika sana, akasema kwamba wachungaji siku hizi wamebadilika sana, mimi sina kipingamizi. Kama kweli mchungaji sina kipingamizi, huyu mtu ni kuchukuliwa hatua kali tu. Tukafika pale tukagonga, kugonga kweli tukakuta mchungaji akiwa na mke wa mwanajeshi kitandani. Mchungaji amesaula, alipiga suti, kavua suti zake kutupa kabatini huko, yeye mwenyewe kabakiwa pensi na singlet, bukta na singlet, ili kuanza shughuli ambayo yeye anataka kuifanya pale. Sasa baada ya sisi kuingia pale, huyu mchungaji alishtuka, kwanza alishtuka kumuona yule mume wa yule mwanaume. Maana yule mume ndio rafiki yake sana, yeye ndo alimtoa Dodoma kumleta hapa mjini ili amwombee mumewe, yani amwombee baba yake ambaye alikuwa anaumwa yani. Sasa yule mchungaji bwana, kwanza anataka kuingia kwenye uvungu wa kitanda, akashinda kitanda. Vitanda vya sasa hivi unajua vilivyo, viko chini sana. Akaona kile kitanda kama vile anaweza kupita pale, lakini akashindwa. Akakaa kitandani, jasho likamtoka, jasho kwelikweli. Ya kwa feni inafanya kazi, kuna kiyoyozi mle ndani, lakini mwenzetu alitokwa na jasho la ajabu kwelikweli. Basi mchungaji hakuwa na kufanya, ili akae tu ameshikwa na butwaa. Mwenyekiti akamuuliza, bwana, sasa vipi kaka, mbona uko eneo la vipi na mke wa mtu hapa? Huyu jamaa mnafahamiana, rafiki yako amekutoka kijijini uje hapa kumwombea baba yake, na wewe sasa hivi uko na mke wake chumbani, imekuwaje? Mchungaji akajitetea kwamba huyu mama bwana, mimi nimemleta hapa ili nimfanyie maombi, lakini hata hivyo jamani, samahani, shetani alinitangulia. Sasa mwenyekiti akamuuliza, ile maombi guest ukiwa hivyo singlet bukta nguo umetupa kwa maombi gani hayo? Hakuwa na la kujibu. Bahati nzuri huyu mwanajeshi hakutaka chochote kile. Akiwa alituita sisi, alitupigia simu sisi, yeye hakutaka kwanza anataka kuingia kijeshi pale, achukua aite ndugu wanajeshi wake wengi waje wavamie pale, sawa, wamfanyie kitu mbaya huyu jamaa, lakini akaona tu bora tuatuite sisi OFM tulimalize hili swala ili tuweze kulichapisha hiyo kama fundisho kwa wachungaji wengine wa tabia kama hii. Kwa hiyo swala likamalizika pale, kwa mwenyekiti serikali mitaa akawepo, mwenye ile gate alikuwepo, yule mwanajeshi akaamua kumsamehe tu yule jamaa, akamwambia sasa safari ya kwenda Dodoma utajigharamia na pakulala leo utajijua mwenyewe. Mimi sikuone kuanzia sasa hivi hata kwangu usije. Kama na mabegi yako utakuta nje, naenda kuyatoa uchukue nje uondoke zako.
Umesema yule mchungaji ni raia wa Kenya na alitokea Dodoma.
Ndio.
Je, ni wa madhehebu yapi?
Mchungaji ni wa dhehebu la Pentecost, na ni kweli sio raia wa Tanzania, ni raia wa Kenya. Ila anafanya shughuli zake Dodoma za kuombea watu. Na yule bwana alipewa namba na rafiki yake mmoja, akasema kuna mchungaji mimi alishaniombea dada yangu akapona. Kwa hiyo naomba nikupe namba zake mpigie aje.
Ya, sasa umesema kwamba ni mchungaji wa Pentekoste. Je, kweli aliweza kumfanyia maombi yule mgonjwa au ilikuwa ni hao wachungaji ambao sio tunasema kwamba hawaeleweki? Kweli alionyesha ile nani ya kumfanyia maombi au hakufanya hata maombi kwa yule mzazi wake na mwanajeshi?
Ukweli wenyewe yule bwana anasema yule mchungaji kwa maombi anatisha. Ana maombi ya nguvu, anaomba mpaka anatetemeka, mpaka anapoteza fahamu kwenye maombi. Kwa maombi aliyafanya kama kawaida, lakini kumbe alivutiwa tu na mkewe.
Akawa na maombi mengine kwa mke wake tofauti na yale tena.
Sasa baada ya kumfumania yule mchungaji, hatua zipi zilifuata baada ya pale au ilikuwa kuwaje?
Yule mwanajeshi adhabu yake aliyompa aliamua kumwacha pale pale gesti. Pale pale akamwacha, kwa sababu yule alikuwa anakula kwake, kulala kwake, kila kitu kwake. Kwa hiyo pale pale akamwambia, mimi kuanzia sasa hivi, kuanzia hapa mimi nakusamehe, wewe nenda zako, lakini kwangu usirudi.
Huyu mke wa mwanajeshi alimpa taarifa kwamba mumewe kwamba mchungaji anaonyesha ishara za kumtongoza, lakini ishara gani ambazo alizionyesha na ushahidi gani mwingine?
Yule mchungaji alikuwa anamtumia picha yule dada za utupu, yule mchungaji mwenyewe akiwa utupu, alafu na message kwamba sasa yule dada yule mke akawa anamuonyesha mumewe zote zile picha na message. Wakajipanga sasa huyu dada yake ni kumfumania.
Kama una tukio lolote na unataka kutujuza, tupigie namba zetu ambazo ni 0754 38 96 00. Pia unaweza kutupata kwa namba yetu nyingine ni 0768 81 15 95. Hapo utakuwa umeipata OFM na kokote pale tutakufikia ulipo.